Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, ipe nafsi yako tumaini. Kipindi Tumaini 33 na kualika uwe nasi wakati huu tukikurushia kipindi hiki mubashara kutoka ndani ya studio za Tumaini TV Tabata, Dar es Salaam. Sina shaka na matumaini yangu kwamba afya yako ni njema popote ulipo na unatutazama vizuri kupitia kingamuzi cha Azam namba 470. Lakini kwako wewe ambaye pia mtundo wa mitandao ya kijamii, basi unaweza kuingia YouTube, andika Tumaini_TV na huko pia utatutazama kwa uzuri. Bila shaka umefuatilia katika vipindi vyetu vilivyopita, tumekuwa tukizungumza kuhusiana na ibada ya huruma ya Mungu, na hii ni kiini pia cha sherehe za Pasaka, kwa maana ya mateso yake Bwana wetu Yesu Kristo, kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo na ufufuko wake. Yote haya yametokana na huruma ya Mungu. Na tunapozungumza Tumaini 33, maana yake ni muktadha wa miaka 33 ya Bwana wetu Yesu Kristo, umri wake kutoka alipozaliwa mpaka alipopaa mbinguni. Na bila shaka hili tutalisikia kwa uzuri linaguswa namna gani katika somo la leo. Basi pamoja nami ni Areta Leonard Simon, mama yetu, dada yetu ambaye yeye ana majitoleo katika hii ibada ya huruma ya Mungu. Mimi namuita katibu wa Faustina Kowalska. Mimi ni Gauden Sierra, kwa niaba yake Padre Paul Sabuni Mboje na wenzangu Sister Leonora John Nganunga, kadhalika Meki Makali na Simon Peter. Basi kaa nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Tuanze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Karibu sana tena kwa mara nyingine.
Asante sana.
Haya. Na kwanza kabla nimwambie mtazamaji kwamba kama kawaida kipindi kina sehemu tatu: semezane, simu na SMS kwa maana ya kupata maoni au maswali, na wengine wanakuwa na mitazamo yao pia kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza au tunaruhusu hiyo, lakini tunakuwa na lulu. Kwa yote hii imebebwa kwenye ili somo. Kwa hivyo pale ambapo tutapata nafasi ya kutoa maoni au kuuliza maswali tutakuruhusu mtazamaji katika vipindi vijavyo. Lakini leo tunapenda kwanza uelewe vizuri nini maana ya ibada hii ya huruma ya Mungu kutoka kwa Faustina Kowalska na Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndio huruma yenyewe ya Mungu. Pengine utukumbushe kutoka tulipoanza mpaka tulipoishia kabla ya leo. Kwa kifupi fupi tumejifunza nini hasa?
Tumepita Jumapili tatu.
Ndio.
Jumapili ya kwanza tuliangalia maisha ya Mtakatifu Maria Faustina, kuzaliwa kwake, ujana wake mpaka Bwana Yesu, kwa maongozi ya Bwana Yesu kuingia utawa Mtakatifu Maria Faustina. Pia tukaangalia matokeo
na lile shirika linaitwa Bikira Maria
Bikira Maria Mama wa Huruma. Aha.
Mambo hapa
Ndipo alipita mashirika mengi lakini hakuweza kupokelewa huko.
connection Okay.
Bwana Yesu alimwandalia shirika hili la Bikira Maria Mama wa Huruma.
Mater Misericordia. Sio nimepatia.
Umepatia. Tuko pamoja, tuko pamoja. Kwa hiyo hii ni ibada.
Ndio.
Hii ni ibada ya huruma ya Mungu. Bwana Yesu asili yake ni huruma, lakini akaleta tena ibada.
Februari 22 mwaka 1931 mpaka Oktoba 5 mwaka 1938. Kwa miaka 8 alileta ibada ya huruma ya Mungu kwa Mtakatifu Helena Maria Faustina Kowalska. Pia tuliona hivyo maisha ya Mtakatifu Maria Faustina kwa ufupi mpaka kuingia utawa. Lakini sasa kama Bwana Yesu ndiye asili ya huruma, kwa nini sasa tena analeta ibada ya huruma ya Mungu?
Ndiyo.
Akamwelewesha Mtakatifu Maria Faustina ni kuandaa ujio wa pili wa Bwana Yesu aliye mfalme wa huruma, kuokoa roho za marehemu walioko toharani, kuwaongoa wakosefu ambao wameshapoteza neema ya kujiombea na kuitangaza huruma ya Mungu. Hiyo ndo kiini cha hii ibada ya huruma ya Mungu. Pia tuliona kwamba ibada ya huruma ya Mungu ambayo Bwana Yesu ameleta kwa Mtakatifu Maria Faustina ili ije kuwa kwetu sote, ina sehemu 6 za kiibada ambazo Bwana Yesu mwenyewe alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina na kumwonyesha Mtakatifu Maria Faustina.
Ndiyo.
Bwana Yesu alisema, kwanza lazima tuwe imani, matumaini na mapendo kwa Yesu Kristo Ekaristi na sakramenti ya kitubio. Pia Bwana Yesu akajionyesha katika tokeo lake la kwanza Februari 22 mwaka 1931. Alimtokea Mtakatifu Maria Faustina akiwa hivi na akamwambia, nichole kama unavyoniona, na chini ya picha hiyo utaandika Yesu ninakutumainia.
Nakutumainia
Mtakatifu Maria Faustina anatuambia Bwana Yesu kifuani kwake moyo ulipo panatoka miale miwili ya mwanga mwekundu na mweupe, ambao Bwana Yesu alimwambia ni ishara ya damu na maji yaliyotoka pale alipochomwa ubavuni kwa mkuki na masakramenti ya kanisa, uvuvio wa Mungu Roho Mtakatifu.
na mweupe kwa mkuki. Sasa
Mtakatifu Maria Faustina anasema Bwana Yesu alinyanyua mkono wa kulia juu kwa kubariki. Kwa hiyo Bwana Yesu anatubariki. Na mkono wa kushoto Bwana Yesu alikuwa ameshika kifuani pale moyo ulipo, na alikuwa anamtazama Maria Faustina kwa tazamo pole, nyenyekevu na la kiibada. Na ndipo alipomwambia Mtakatifu Maria Faustina, nichole kama unavyoniona. Akamwambia picha hizo ziwepo kwanza makanisani na baadaye ulimwenguni kote. Picha ya Yesu wa huruma, picha ya huruma ya Mungu. Huyu ni Yesu.
Ndiyo, wakati unasisitiza kuhusu mtazama kwa upole na ibada, na wewe ukawa unaniambia, unaniangalia mimi hivyo.
Pia Bwana Yesu
Asante sana.
Pia Bwana Yesu akamfundisha Mtakatifu Maria Faustina kusali rozari ya huruma ya Mungu.
Kwa ibada upole. Naam.
Bwana Yesu alimfundisha Mtakatifu Maria Faustina, pia akamfundisha namna ya kusali novena ya huruma ya Mungu siku 9. Tuliona novena zote hizo. Pia akamwambia Mtakatifu Maria Faustina ile saa 9 alasiri jioni ni saa takatifu ambapo Bwana Yesu alikufa msalabani. Pia akamwambia Mtakatifu Maria Faustina iwekwe, iingizwe katika kalenda ya kiliturujia sikukuu ya huruma ya Mungu, yaani Jumapili inayofuata baada ya Pasaka. Na hii sikukuu akamwelekeza namna ambavyo tunatakiwa tuiadhimishe. Aha, kwa hiyo hayo ni kwa kifupi tuliyotazama wiki iliyopita. Na Mtakatifu Maria Faustina anatuambia watakatifu wa mbinguni waliopo mbinguni wanaiabudu huruma ya Mungu, nami nataka kuiabudu hata sasa hapa ulimwenguni na kuieneza ibada kwake kwa njia ambayo Mungu ametaka kwangu. Huyo Mtakatifu Maria Faustina anatuambia. Pia Mtakatifu Maria Faustina anasema, ninagundua zaidi na zaidi ni kiasi gani kila roho inahitaji huruma ya Mungu akiwa hapa duniani kwa maisha yake yote na hasa wakati wa kufa. Ibada ya rozari hii inatuliza hasira ya Mungu kama yeye mwenyewe Mungu alivyoomba, kama mwenyewe Mungu alivyosema.
Kwa hiyo kidogo tulikopita Jumapili tatu.
Sasa
Kwa hiyo tulisema leo tuanze Mama Bikira Maria na huruma ya Mungu.
oh, Bikira Maria na huruma ya Mungu. Kuna siku wakati uko kwenye kipindi pia uliniuliza swali, japo sikupatia sana, lakini nilijitahidi kidogo, kwamba kule toharani Mama Bikira Maria wanamuita nyota ya bahari, Stella Maris.
Sawa. Ndio.
Pengine tutajua sasa muhusiano wake na ili somo linaloendelea kwa undani, sio?
Leo tunasherehekea sikukuu
Leo ni kupaa Bwana mbinguni.
kupaa Bwana mbinguni. Sawa sawa. Pia tutaona hilo tokeo la Mtakatifu Maria Faustina limo humo.
Nalo limo humo.
Faustina alionyeshwa.
Kuma aligusa vitu vingi.
Ehe. Kwa kitu kingine pia nataka tutambue kwamba hii miaka 8 ya Mtakatifu Maria Faustina kuongea na Bwana Yesu, kuonana na Bwana Yesu na Bwana Yesu kumpa ibada ya huruma ya Mungu, hakuwa Bwana Yesu peke yake, alikuwa pamoja na Mama Bikira Maria.
Yeah.
Tulivyoanza sikutaka sana kila sehemu kumtaja Mama Maria kwa sababu tulijua huku mbeleni tutamweka special mazungumzo yake na Mtakatifu Maria Faustina.
Okay.
Kwa hiyo miaka 8 ilikuwa ni Mama Bikira Maria na Mtakatifu Maria Faustina, Bwana Yesu na Mtakatifu Maria Faustina. Pia tutakuja kuona na watakatifu wengine kama Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Mtakatifu Barbara, Mtakatifu Andrea Bobola, Mtakatifu Prince Casimir. Watakatifu wengi walikuwa wanaongea na Mtakatifu Maria Faustina, hata Mikaeli malaika mkuu, pia na Baba Yosefu mtakatifu alikuwa anaongea sana na Mtakatifu Maria Faustina. Lakini leo tuone mama wa Mungu.
Na vyote hivi manake vimo ndani ya diary.
Vyote hivi vipo kwenye diary, vyote Faustina ameandika.
Ameandika Faustina.
Ndio maana alikuwa anaitwa katibu.
Katibu.
Bwana Yesu alikuwa anamuita my secretary, na alikuwa anamwambia andika yote ninayokuambia. Kwa hiyo yote Mtakatifu Maria Faustina ameandika.
Nisemeje? Huruma ya rana za Bwana zi juu ya kazi zake zote.
Huruma za Bwana nitaziimba milele.
Twende.
Leo tutakuwa tunaleta ujumbe wa Mama Bikira Maria. Tutakuwa tunasoma Mama Maria alikuwa anaongea nini na Mtakatifu Maria Faustina, yapi walikuwa wanaongea. Pana kujifunza mengi sana. Waliokuwa wanaongea wao ni kama sasa sisi tunapokea, mama anaongea na sisi. Tuanze tokeo la mwaka 1938 Mei 26. Ilikuwa ni sikukuu, ni sherehe ya kupaa Bwana.
Kama leo.
Kama leo Mtakatifu Maria Faustina anatuambia hivi: leo niliandamana na Bwana Yesu alipopaa mbinguni. Ilikuwa inaelekea mchana. Niligubikwa na shauku kuu ya Mungu. Ni jambo la kushangaza sana. Kadiri nilivyohisi uwepo wa Mungu ndivyo nilivyomtamani sana. Ndipo nikajiona nipo katikati ya umati mkubwa wa wafuasi wa Bwana Yesu pamoja na mitume wa Bwana Yesu, pamoja na Mama Bikira Maria, mama wa Mungu. Tulikuwa naye. Bwana Yesu akatuambia, enendeni ulimwenguni kote mkafundishe kwa jina langu. Kisha akafumbua mikono yake na kuwabariki watu wote na kutoweka mawinguni. Maria Faustina anaendelea kutuambia, nikaona shauku kuu ya Mama Bikira Maria. Roho yake ilijaa shauku kwa Bwana Yesu na kwa nguvu yote ya upendo wake kwetu. Lakini alikuwa na amani na aliunganika na mapenzi ya Mungu. Hata hakukuwa na msukumo mwingine wowote ndani ya moyo wake zaidi ya kile tu Mungu alichotaka. Nilipobaki Peke yangu na Mama Bikira Maria alinieleza juu ya maisha ya undani. Alisema hivi: ukuu wa kweli wa roho upo katika kumpenda Mungu na kujinyenyekeza mbele yake na kujisahau mwenyewe kabisa na kuamini kuwa sio wewe sio kitu, kwa sababu Bwana ni mkuu, lakini anapendezwa sana na unyenyekevu. Mara zote huwapinga wenye kiburi. Mama amemwambia Maria Faustina Mtakatifu, ukuu wa kweli upo katika kumpenda Mungu na kujinyenyekeza mbele zake. Hapa Mtakatifu Maria Faustina anatuambia hii sikukuu, sherehe ya kupaa Bwana, alijikuta yupo yeye pamoja na Mama Bikira Maria pamoja na wafuasi mitume wa Bwana Yesu. Bwana Yesu akawa mawinguni, akawabariki, akawaambia enendeni duniani kote mkafundishe kwa jina langu. Maria Faustina alikuwepo hapo.
Na ndio Injili inayosema. Kwa hiyo maana yake yeye ilikuwa ni hilo huo muujiza, maana yake hilo ni tukio
Tokeo Faustina,
kwamba ilikuwa adhimisho kama tunavyoadhimisha sisi leo.
aha, alafu akaonyeshwa, akamwona Bwana Yesu.
Lakini kama leo sisi hapa tulisherehekea
Akamwona Bwana Yesu, akawaona mitume, akamwona na mama, akamwona na Bwana Yesu. Baada ya kuwabariki na kuambia nendeni duniani kote mkafundishe kwa jina langu, Bwana Yesu akapotea mawinguni, akabaki na mama kuongea hivyo.
Akapotea. Okay.
Anamwambia ukuu upo katika kumpenda Mungu na kuwa wanyenyekevu. Hiyo sikukuu ya kupaa Bwana.
Kwa hiyo ndio ujumbe ambao aliutoa siku hiyo.
Ujumbe. Ehe. Twende tena, Mama Bikira Maria anasemaje kwa Mtakatifu Maria Faustina? Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, wakati wa usiku mama wa Mungu alinitembelea akiwa amembeba mtoto Yesu mikononi mwake. Roho yangu ilijaa na furaha kubwa, na nilimwambia hivi, mama yangu Bikira Maria, unajua kiasi gani ninateseka? Na mama wa Mungu akanijibu, najua jinsi gani unavyoteseka, lakini usiogope. Nashiriki pamoja nawe mateso yako yote, na nitafanya hivyo siku zote. Kisha mama wa Mungu akatabasamu kwa upendo na kuondoka.
Lakini kabla hujaendelea Reta, nataka kujua wewe kwa mang'amuzi yako hii maana yake nini? Kwamba Yesu anawasiliana na Faustina na mama yake kwa upendo ule ule anawasiliana na Faustina. Kwetu sisi hii hapa tujifunze nini?
Alipo Bwana Yesu yupo na mama.
Kwa hiyo maana yake kwamba tutekeleze kile ambacho tunaelekeza.
Na huku mbele tutaona kila tukio la Faustina kwa Bwana Yesu lazima mama amwelezee tena, na anamwambia fanya yote anayokuambia.
Na ndio maana kumbe
Alipo mama yupo Bwana Yesu.
na ndio maana kumbe Kristo kabla ya kupaa alipokuwa anazungumza na mitume wake alikuwa anawaambia kabisa, mimi nilipo na Baba yupo na Roho Mtakatifu yupo, yaani vyote vinaenda pamoja. Kwa kumbe tukielewa na kushika vizuri huwa tushashinda bora. Kumbe wote wanakuwa na sisi.
Twende kakaja.
Okay.
Na katika matokeo haya miaka 8, siku zote mama alikuwa na Mtakatifu Maria Faustina. Twende. Kwa hiyo Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anapitia mateso mengi. Kwa mama alikuja kumtia moyo na alimwambia, nashiriki nawe mateso yako, usiogope. Sehemu nyingine Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, nilifanya novena kwa nia ya nchi yangu. Siku ya 7 ya novena niliona kati ya mbingu na nchi, nilimwona Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, akiwa amevaa vazi linalong'ara, Alikuwa akisali na mikono yake imefungwa kifuani kwake. Alikazia macho yake mbinguni. Kutoka moyoni mwake kulitokea miale ya mwanga. Baadhi ilielekea mbinguni, wakati miale mingine ilifunika nchi yetu.
Poland.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo Mtakatifu Maria Faustina anasema alimuona Mama Bikira Maria kati ya mbingu na nchi katikati. Mama wa Mungu alivaa mavazi yanayong'ara sana na alikuwa akisali. Mikono yake amefunga kifuani kwake. Alikazia macho mbinguni, na kutoka kwenye moyo wa Mama Bikira Maria, moyo wake safi, kulitokea miale pia.
Okay.
Miale hiyo ya mwanga baadhi ilielekea mbinguni na mingine ilikuwa ikifunika nchi ya Poland.
Ambako tulimpata Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Ndiyo. Twende. Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia siku ya kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria, sikuweza kusaidia katika misa takatifu. Daktari wangu wa wanawake hakuniruhusu, lakini nilisali kwa bidii chumbani kwangu. Baada ya muda mfupi, Mama wa Mungu Bikira Maria alikuja kwangu kwa uzuri usioelezeka na akaniambia, binti yangu Faustina, ninachotaka kutoka kwako ni sala, sala na tena sala kwa ajili ya ulimwengu. Mama Maria alirudia mara tatu, ninachotaka kutoka kwako ni sala, ni sala, ni sala kwa ajili ya ulimwengu mzima na hasa kwa ajili ya nchi yako ya Poland. Kwa siku 9 pokea komunio takatifu kwa ajili ya toba na upatanisho, na ujumuike karibu na sadaka ya misa takatifu. Katika siku hizi 9 utasimama mbele za Mungu kama sadaka kila wakati na kila mahali, wakati wote na mahali pote, mchana na usiku, wakati wowote unapoamka, sali katika Roho. Katika Roho mtu anaweza kubaki katika sala kila wakati. Mama Maria alimwambia sala mara tatu. Hii siku Mtakatifu Maria Faustina hakwenda misa kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo mama akamfuata chumbani. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia mama anang'ara katika uzuri wa ajabu. Alimwambia anahitaji sala mara tatu, na akamwambia afanye novena siku 9, ajiunganishe na sadaka ya misa takatifu. Mama anayosema sisi pia tuyapokee sala.
Na inawezekana wasala, na inawezekana kumbe wakati mwingine tunapoelezwa kwamba binadamu lazima tupitie hizo nyakati za mateso, furaha, huzuni, hivyo.
Tunatakiwa tuwe watu wa sala.
Maana yake kwamba inawezekana Mungu anatumia ana namna yake ya kuzungumza na sisi. Kuna ujumbe anatupa kupitia hizo nafasi mbalimbali.
Hiyo tutakuja kuona kwa Mtakatifu Maria Faustina, mateso aliyokuwa anapitia na Mama Bikira Maria alikuwa anamwambia nini katika mateso yake.
Sisi leo hatupati jumbe hizo tukiwa kwenye matatizo.
Tuone kwa mtakatifu, tunajifunza kwa Mtakatifu Maria Faustina, tunajifunza katika ibada ya huruma ya Mungu.
Ndio. Okay.
Twende tena.
Na tupate kwanza mapumziko. Weka conclusion hapo kwa hivi ambavyo umevisema, tupate mapumziko mafupi. Na mtazamaji, unaendelea kuwa nasi kipindi Tumaini 33, na leo tukizungumza kuhusiana na Mama Bikira Maria na ibada ya huruma ya Mungu, na kama ambavyo Dada Rita ameanza kutuelekeza hapa namna ambavyo mawasiliano yalikuwa yanafanyika kati ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Faustina.
Maria Faustina.
Na umetueleza kwamba haitenganishi kwamba Yesu alipokuwa na Faustina na Mama Bikira Maria alikuwa na Faustina.
Yupo.
Kwa lakini wakati huu unatuambia kile ambacho Mama Bikira Maria alikuwa anamshirikisha Faustina.
Anaongea na Faustina.
Naam, tupate mapumziko mafupi, tutarejea tuweze kuendelea. Asante.
Tumsifu Yesu Kristu.
Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Watu wengine wanadhani mtoto mtakatifu ni kupoteza muda wao kwenda kanisani. Wanazuia watoto wao wasijiunge nasi.
Naam, kipindi Tumaini 33 tunazungumza Mama Bikira Maria na ibada ya huruma ya Mungu. Aha.
Tunaendelea.
Naendelea.
Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia maongezi yake na Mama Bikira Maria. Mama alikuwa anamwambia nini? Anatuambia hivi: siku moja baada ya misa yetu nilimwona padri muungamishi wangu. Mwanzoni nilisemaga Mtakatifu Maria Faustina alikuwa na padri muungamishi, tena alikuwa nao wawili.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Hapa alimuona Padri Michael Sopocko. Anasema akisali misa katika kanisa la Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, mbele ya picha ya Mama wa Mungu. Ilikuwa wakati wa matoleo. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, nikamwona mtoto Yesu akijishika naye kama anakimbia kitu fulani na kuitafuta hifadhi. Lakini na ulipofika wakati wa komunyo takatifu, mtoto Yesu alitoweka kama kawaida. Na ghafla nikamwona Mama Bikira Maria ambaye alimfunika kwa vazi lake yule padri na kumwambia, mwanangu, jipe moyo. Maria Faustina anasema aliongea kitu kingine ambacho sikumsikia mama. Lakini hapa ujumbe wa Mtakatifu Maria Faustina anasema wakati padri wake anaadhimisha ibada ya misa takatifu, akamwona mtoto Yesu kama anakimbia kitu, amejishikilia kwa yule padri. Na mara akamwona Mama Bikira Maria akaenda kumfunika yule padri na joo lake na akamwambia, jipe moyo. Mtakatifu Maria Faustina anasema aliendelea kuongea mengine, lakini hakumsikia. Kitu alichoona, yule padri alifunikwa na joo la mama na kumwambia jipe moyo.
Okay.
Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, mara moja niliona picha, hii ni tokeo lingine, niliona picha katika kanisa dogo, na wakati huo nikaona kwamba kanisa hilo limekuwa hekalu kubwa na zuri, na katika hili hekalu nilimwona Mama Bikira Maria akiwa na mtoto mchanga mikononi mwake, na muda kidogo yule mtoto alipotea mikononi mwa Mama Bikira Maria. Nikaiona tena, nikamwona tena Yesu msulubiwa Mama Bikira Maria akaniambia, fanya kile alichokifanya, kwamba hata nikiwa na furaha napaswa kuelekeza macho yangu msalabani kila wakati. Na aliniambia kwamba neema ambazo Mungu alikuwa akinipa hazikuwa kwa ajili yangu tu, bali kwa roho nyingine pia. Kwa hiyo hapa mama anasema hata tukiwa na furaha lazima tuelekeze macho yetu msalabani. Alimwona Mama Bikira Maria kwenye hekalu kubwa na zuri, amembeba mtoto Yesu mchanga. Na mara mtoto Yesu akaondoka, akaona tena Yesu msulubiwa. Mama akamwambia, hata ukiwa na furaha kubwa, elekeza macho yako kwa Yesu msulubiwa.
Kwa Yesu msulubiwa.
Sisi tunaambiwa pia.
Okay.
Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, katika sikukuu ya kukingiwa dhambi ya asili, Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, wakati wa misa takatifu nikasikia kuchakacha kwa nguo na nikamwona Mama Mtakatifu sana, mama wa Mungu, akiangaza kwa uzuri usioelezeka. Nguo yake ilikuwa nyeupe na alifunga mkanda kiunoni wa samawati. Akaniambia, unanifurahisha sana unapouabudu Utatu Mtakatifu. Kwa ajili ya neema na upendeleo ambao nimepewa. Kisha mama akatoweka mbele yangu. Mama Maria katika tokeo hili la sikukuu ya mkingi wa dhambi asili anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, unanifurahisha sana kwa kuabudu Utatu Mtakatifu, na kwa ajili ya neema hiyo unapata upendeleo niliyopewa. Kisha mama akaondoka. Tunatakiwa tuabudu Utatu Mtakatifu sana. Mama wa Mungu inamfurahisha. Katika tokeo lingine, Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, jioni siku ya mwisho ya Novemba 15, nilipokuwa huko Osta Brama, baada ya kuimba litania, mmoja wa mapadre alionyesha sakramenti takatifu katika monstrance. Alipoiweka juu ya altare, mara nikamwona mtoto Yesu akinyosha mikono yake midogo. Kwanza kabisa alielekea mahali mama yake Maria alipo, ambaye muda wote alikuwa anaonekana kama binadamu wa kawaida tu. Wakati mama wa Mungu alikuwa akizungumza nami, Bwana Yesu tena mtoto Yesu akanyoosha mikono yake ya kitoto katika umati wa watu. Mama mwenye heri sana Bikira Mtakatifu akaniambia, kubali yote Mungu anayotaka uyafanye, na kama uwe kama mtoto mchanga bila kuhoji, la sivyo haitampendeza Mungu. Wakati huo mtoto Yesu akatoweka na mama wa Mungu akaacha kuwa hai tena, akarudi sawa kama picha ilivyokuwa hapo awali. Lakini roho yangu ilijawa na furaha na shangwe. Nikamwambia Bwana, nitendee kama unavyotaka, niko tayari kwa kila kitu, lakini wewe Bwana usiniache hata kwa muda mfupi. Tumeelewana hapo?
Ndio.
Mtakatifu Maria Faustina katika monstrance aliyowekwa Yesu Ekaristi alimwona mtoto Yesu. Mtoto Yesu amekinga mikono kwa mama yake na akageuka tena akakinga mikono kwa watu waliokuwepo pale. Mama Maria anampa maagizo Mtakatifu Maria Faustina awe kama mtoto mchanga na akubali yote anayoambiwa na Mungu bila kuhoji.
Hatutakiwi kuoji yale tunayopewa na Mungu. Kwa hiyo Mtakatifu Maria Faustina anamalizia anasema, Bwana usiniache hata kwa muda mfupi. Ilo tokeo likaisha.
Ibada kwa Ekarista, ibada mbele ya Ekaristi Takatifu.
Wakati wanaabudu. Wakati wanaabudu, wengine wanamuona Yesu Ekaristi, lakini Mtakatifu Maria Faustina anaona na kusikia, anaongea na Mama Bikira Maria, anamuona mtoto Yesu, anaongea na mama, lakini wengine wanaendelea na kuabudu. Yes. Tokeo lingine.
Tuombe neema na sisi kusikia kinachokuwa kinazungumzwa.
Amina, amina. Tokeo lingine, Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, siku nilipokuwa narudia nadhiri mwanzoni mwa misa takatifu, nilimwona Bwana Yesu kwa njia ya kawaida. Alitubariki na akaingia ndani ya tabernakulo. Kisha nikamwona Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, akiwa amevaa vazi jeupe na mtandio wa bluu, kichwa chake kikiwa hakijafunikwa. Alinikaribia kutoka madhabahuni, akanigusa kwa mikono yake na akanifunika kwa mtandio wake, na akaniambia, tolea nadhiri hizi kwa ajili ya Poland, iombee. Hii ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 8. Mtakatifu Maria Faustina, ehe, mama alimwambia nini hapo?
Sherehe ya kupalizwa mbinguni Bikira
Tokeo hii mama alimwambia nini? Aitolee Poland, aiombee.
aiombee Poland.
Na alimuona mama katika uzuri na anamwelezea mama jinsi alivyovaa. Katika tokeo lingine Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, nilijiandaa kwa ajili ya sikukuu hii kwa hari kubwa kuliko miaka mingine yote huko nyuma. Asubuhi ya sikukuu yenyewe nilipata mapambano ya ndani ya fikra ya kwamba lazima niondoke katika shirika hili ambalo linapata ulinzi wa pekee kutoka kwa mama wa Mungu. Mapigano hayo yalidumu wakati wote wa tafakari. Vile vile wakati wa misa ya kwanza, wakati pia wa misa ya pili, nilimgeukia mama yetu Bikira Maria nikamwambia hivi kwamba ilikuwa ni ngumu kwangu kujitenga na shirika lako ambalo liko chini ya ulinzi wako wa pekee, ewe Bikira mama wa Mungu. Kisha Mama Bikira Maria mwenye uzuri usioelezeka alishuka kutoka altareni mpaka mahali ambapo ninapiga magoti, akanishika na akaniambia, mimi ni mama yenu nyote. Shukrani kwa huruma ya Mungu isiyo na kifani. Yanipendeza mno roho itimizayo kwa uaminifu mapenzi ya Mungu. Na Mama Maria aliniwezesha kuelewa kwamba ilikuwa nitimize mapenzi ya Mungu kwa uaminifu wa hali ya juu, na hivyo nimepata kibali machoni mwa Mama Maria. Niwe jasiri na nisiogope vizuizi dhahiri vitakavyotokea, lakini niweke macho juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa njia hii nitakuwa mshindi. Pale mwanzoni Mtakatifu Maria Faustina alimwona Bwana Yesu akawabariki, kisha Bwana Yesu akaingia tabernacle.
Ndio.
Tabernacle zinakaa Ekaristi Takatifu zilizobarikiwa. Bwana Yesu yuko pale. Kwa Mtakatifu Maria Faustina anamwona Bwana Yesu anavyoingia tabernacle. Kwa Mungu yuko pale.
Na tunaelekezwa kwamba ukiwa unaingia kanisani lazima upige goti kuelekea tabernakulo.
Tunamwabudu Mungu aliye pale.
Ndio maana yake. Sina hakika wangapi wanalifanya hiyo kwa moyo, lakini nadhani ni msisitizo.
Ehe. Tena tokeo hili Mama Bikira Maria anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, mimi ni mama yenu nyote.
Shukrani kwa huruma ya Mungu isiyo na kifani. Yanipendeza mno roho itimize kwa uaminifu mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kutimiza kwa mapenzi yote, kutimiza yale yote mapenzi ya Mungu kwa uaminifu.
Okay.
Maneno ya Mama Bikira Maria kwa Mtakatifu Maria Faustina. Kama mama anamwambia Mtakatifu Maria Faustina, hii pia ni meseji kwetu
sisi. Au kwa maneno ya Yesu ungesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Ndio maana yake.
Yes.
Okay.
Tunaendelea. Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, siku moja muungamishi wangu Padri Michael Sopocko aliniambia nisali kwa ajili ya nia ambazo alinipa, na nilianza novena kwa Mama wa Mungu Bikira Mtakatifu. Novena hii ilijumulisha sala ya Salamu Malkia Mtakatifu. Ilisaliwa mara 9 kwa siku. Kuelekea mwishoni mwa novena hii, nilimwona Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, akiwa amembeba mtoto Yesu mikononi mwake. Pia nilimuona muungamishi wangu Padri Michael Sopocko amepiga magoti miguuni mwa Mama Bikira Maria. Sikuelewa alichokuwa akimwambia kwa sababu nilikuwa mimi nikizungumza na mtoto Yesu ambaye alishuka mikononi mwa mama yake na kunikaribia. Sikuweza kuacha kustaajabu uzuri wa Mama Bikira Maria. Nikasikia maneno machache ambayo Mama Bikira Maria alizungumza na padri muungamishi wangu. Alimwambia hivi, lakini sio kila kitu. Maneno haya yalikuwa hivi: mimi sio tu malkia wa mbinguni, bali pia mama wa huruma na mama yako. Na kwa wakati huo akanyoosha mkono wake wa kulia ambao alikuwa ameshikilia vazi lake, akamfunika padri wangu muungamishi. Kwa hapa Mama Bikira Maria anasemaje? Kwamba yeye sio tu malkia wa mbingu, bali pia ni mama wa huruma. Kwa hiyo ni malkia wa mbingu na ni mama wa huruma. Anasema sifa ziwe kwake Mungu huruma kuu. Na akamfunika padri na ile vazi lake. Hapo Faustina alikuwa yeye yuko na mtoto Yesu. Ndicho alichosikia Mama Bikira Maria akiongea na padri wake. Pia kuna novena hapa tumeona. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia alikuwa anasali novena ya Salamu Malkia Mtakatifu mara 9 kwa siku. Mwishoni mwa novena ndo akapata ili tokeo. Kwa hiyo hii novena hata sisi tunaweza kuisali. Salamu Malkia Mtakatifu mara 9 kwa siku, kwa siku 9 ndipo akapata ili ono. Na hii novena ni padri wake muungamishi Michael Sopocko alimuomba asali novena hiyo kwa nia ambayo alimpa amuombee.
Maana yake kwa siku moja unasali mara 9. Alafu inaenda kwa siku 9.
Kwa siku 9.
Kwa 9 mara 9. Okay.
Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, alimwambia Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, roho yangu iliingia kwenye bahari ya uchungu. Mwangalie mtoto wako na umfundishe kuteseka na kufurahi wakati wa mateso. Imarisha roho yangu ili isivunjike kwa maumivu. Mama wa neema, nifundishe kuishi kwa nguvu ya Mungu. Hapa Mtakatifu Maria Faustina alikuwa anapitia mambo mengi, mateso mengi ya roho na mwili, kwa sababu mwili ulikuwa dhaifu na magonjwa, roho ilikuwa inapokea jumbe kubwa za Mungu Pamoja na za Mama Bikira Maria. Akawa anajihisi kuelemewa. Kwa hiyo ndio maana mara zote alikuwa anaomba msaada wa Bwana Yesu, huruma yako niweze kupokea. Na hapa anamwambia Mama Bikira Maria kwamba amwangalie yeye mtoto, anajiweka katika utoto, niangalie mimi mtoto wako na unifundishe kuteseka na kufurahi wakati wa mateso. Katika mateso anayopitia pia afurahi, na anamuomba imarisha roho yangu ili isivunjike kwa maumivu, maumivu ya roho na maumivu ya mwili. Mama wa neema, nifundishe kuishi kwa nguvu ya Mungu. Hii sala hata sisi tunatakiwa tuisali. Tumwombe mama, tujiweke katika utoto na tumwombe mama tuweze katika mateso tutakayopitia ya roho na mwili pia tuweze kufurahi, na mama atufundishe kuishi kwa nguvu ya Mungu. Peke yetu hatuwezi.
Ipo kwenye kitabu
Yes, yote haya yametoka.
na vimeshatengenezwa, iko kwenye kitabu
Twende hii sala ya Mtakatifu Maria Faustina ipo kwenye kitabu. Twende.
hiki cha kwetu bado hakuna.
Hapana, hiyo hapo hakuna. Twende. Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, mara moja Mama Bikira Maria alinijia. Mama alikuwa na huzuni, macho yake muda wote alitazama chini. Alinidhihirishia kwamba anataka kuniambia kitu, na bado kwa upande mwingine alikuwa kana kwamba hataki kuongea na mimi juu ya kile anachotaka kuniambia. Nilipoelewa hivi, nikamwambia, Mama wa Mungu, niambie na unitazame. Mara tu Mama Bikira Maria alinitazama na tabasamu bashasha, akaniambia, utapata mateso kadhaa kwa sababu ya ugonjwa unaopitia pamoja na madaktari. Pia utateseka sana kwa ajili ya picha ya huruma ya Mungu, lakini usiogope chochote. Na siku iliyofuata Mtakatifu Maria Faustina anatuambia, nilipata shida sana kama mama wa Mungu alivyoniambia, lakini roho yangu ilikuwa tayari kwa mateso. Mateso ni mwenzi daima wa maisha yangu. Faustina alikubali mateso. Ndio maana anasema mateso sasa yamekuwa ni mwenza wa maisha yake. Lakini Mama Bikira Maria alimwambia atateseka sana kwa ugonjwa aliokuwa anaumwa na kwa ajili ya madaktari na kwa ajili ya picha ya huruma ya Mungu, kwa sababu picha ya huruma ya Mungu mara ya kwanza haikukubaliwa. Kwa hiyo Faustina aliteseka sana. Picha ya huruma ya Mungu kutokukubaliwa, haikupokelewa.
Haikupokelewa. Okay.
Haikuwa rahisi binadamu kumchora Mungu. Kwa hiyo mama alimwambia utapata mateso sana. Lakini Bwana Yesu alimwahidi nini Mtakatifu Maria Faustina? Kwamba si Maria Faustina alipomwambia mama mkuu wake wa shirika kwamba Bwana Yesu ameomba nimchore, mama mkuu alimwambia Bwana Yesu inabidi atoe, ajionyeshe kwa uwazi zaidi kwamba ni yeye kwanza anayeleta hii ibada na ni yeye anayetaka picha yake ya huruma ichorwe. Bwana Yesu, Mtakatifu Maria Faustina alipomwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu alisema nini? Kwamba nitajionyesha kupitia neema nitakazotoa picha hiyo. Kwa hiyo hii picha haikuwa rahisi sana kukubalika, na Bwana Yesu hakutaka kujiweka wazi kwa njia zingine zozote. Alitaka kujiweka wazi kwa neema anazotoa kupitia picha hii ya huruma ya Mungu.
Kwamba Faustina nichore na watu wataona maajabu yangu.
Kwa hilo tu. Neema atakazotoa kupitia picha hii.
Okay. Kwa hiyo sisi tukitaka kuona maajabu yake na neema zake, tuitazame hii picha, tusali mbele ya hii picha. Yesu na kutumaini.
Kwa hiyo na hiyo Yesu na kutumainia ni sala.
Ndiyo.
Unavyomtazama, hii si picha ya kawaida, huyu ni Mungu. Kwa hiyo unavyomtazama lazima uongee naye. Yesu ninakutumainia.
Na itoke moyoni.
Kwa hiyo Mtakatifu Maria Faustina hapa anamalizia, mateso ni mwenza wa maisha yangu daima. Kwa hiyo hata sisi Tupokee mateso, tumuite mama wa Mungu, tuongee naye. Mtakatifu Maria Faustina katika mateso ya roho na mwili alikuwa anamuita Mama Maria, na mama alikuwa anamsaidia. Twende. Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, asubuhi wakati kengele ikiniamsha, nilikuwa na usingizi mzito, sikuweza kuamka mara moja, lakini nilienda kuoga maji baridi sana. Kisha baada ya dakika 2 usingizi wote ukatoweka. Nikaanza kupata tafakari ya roho, ya mawazo, ya kipuuzi yakapenya kwenye kichwa changu, kiasi kwamba nilijikuta nikipambana wakati wote wa tafakari. Hali hiyo ilijirudia tena wakati wa sala. Lakini misa takatifu ilipoanza, ukimya usio wa kawaida na furaha kuu ya kimungu ikajaza moyo wangu. Wakati huo huo nikamwona Mama Bikira Maria akiwa na mtoto Yesu mikononi mwake na Baba Yosefu Mtakatifu aliyesimama nyuma yao. Mama Bikira Maria akaniambia, chukua hazina yangu ninayoipenda sana. Kisha akanipa mtoto Yesu, nikampokea mtoto Yesu kutoka mikononi mwake. Nilipomchukua mtoto Yesu mikononi mwake, Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, pamoja na Baba Yosefu wakaondoka, wakaniachia mtoto Yesu.
Ina maana hiyo.
Hapa Mtakatifu Maria Faustina anatuambiaje? Baada ya kupata mawazo yalikuwa yanaingia ambayo hakuyapenda, na misa ilipoanza, anasema moyo wake ukapata furaha ya kimungu. Na misa wakati inaanza, Mtakatifu Maria Faustina anasema mara akamwona Mama Bikira Maria amembeba mtoto wake mchanga, mtoto Yesu. Mama Bikira Maria hiyo siku alikuwa na Baba Yosefu Mtakatifu. Mama Maria akamwambia Mtakatifu Maria Faustina, pokea hazina yangu ninayoipenda. Akamkabidhi mtoto Yesu. Na mama akaondoka na Baba Yosefu Mtakatifu akamwachia mtoto Yesu Faustina. Akabaki kwa mtoto Yesu. Akabaki na mtoto Yesu. Kwa Mtakatifu Maria Faustina anatuambia mama mtoto Yesu alimuita hazina. Hazina yangu ninayoipenda. Kwa Mtakatifu Maria Faustina akaachiwa mtoto. Mama na alikuwa na Baba Yosefu, wao wakaondoka.
Okay.
Mtakatifu Maria Faustina anaendelea kutuambia, jioni wakati nikiwa na sali, mama wa Mungu aliniambia, maisha yenu lazima yawe kama yangu, yawe katika ukimya na yaliyofichika, pia yawe katika muungano usiokoma na Mungu, kuombea ubinadamu na kuiandaa dunia kwa ujio wa pili wa Mungu. Mama anasema nini? Maisha yetu lazima yawe kama yake, ya ukimya na ya kufichika, na muungano huo usiokoma na Mungu, na kuombea ubinadamu na kuiandaa dunia kwa ujio wa pili wa Kristo.
Asante katibu.
Mazungumzo ya Mama Bikira Maria na Mtakatifu Maria Faustina.
Tuandae dayari zetu.
Hapana, tutaendelea na dai ya Mtakatifu Maria Faustina.
Ndio, lakini wakati tunaendelea na hiyo, na sisi tuandae za kwetu. Je, zinaweza na kwetu zikisomwa zikavutia kama hii?
Haziwezi kuvutia. Sababu hii ni ibada. Hii ni ibada.
Ndio. Nikushukuru Areta.
Muda umeisha.
Tumeanza hiyo Bikira Maria na ibada ya huruma ya Mungu, na bila shaka tutaendelea kipindi kijacho. Tutakuwa tunamalizia natumai.
Bado, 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 bado.
Bado, bado. Okay, lakini basi tutaendelea. Basi kwa leo tuishie hapo.
Na shukrani kwako mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, hususan kipindi hiki cha Tumaini 33, ikiwa ni muktadha wa miaka 33 ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake haya yote tunapozungumza ibada ya huruma ya Mungu, tunamzungumzia Yesu Kristo. Kristo ndio huruma yenyewe. Kwa hivi Faustina anatuambia kile ambacho alielekezwa ni kwa ajili yetu.
Kuna kitu kimoja nitaka niseme tangia mwanzo. Leo nimekumbuka nikasema, leo nikabeba diary lazima tusome. Shirika la Bikira Maria Mama wa Huruma ambalo Mtakatifu Maria Faustina alikuwepo. Mashirika yanakuwa na mtakatifu somo.
Okay.
Ehe. Lakini shirika lao wao kulikuwa na watakatifu somo 7.
Okay. Sasa tutajie kipindi kijacho.
Why not now?
Tutajie kipindi kijacho hiyo kwa ajili ya muda.
Amina sana, amina sana, amina sana.
Nikushukuru sana mtazamaji mpendwa, tulikuwa na Reta Leonard Simon kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose IPTL. Kwa niaba ya Padre Sabuni tumshukuru Baba Paul paroko pale, lakini washukuru na wenzangu wote ambao tuendelea kuhakikisha kipindi hiki kama kawaida kila Jumapili kinaruka muda na wakati kama huu. Mimi ni Gauden Sierra, tukutane tena mara nyingine wakati mwingine, tukamilishe kwa sala.
Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usituime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, Mama Maria mama wa Mungu, Mama Maria afya ya wagonjwa, Mtakatifu Maria Faustina, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombee. Utuombee. Tuombee. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.